Wakusujudie wote mbele ya kiti chako,
Zako Bwana
nguvu zote
nitwae
milki yako. Wakusujudie wote mbele ya kiti chako, Bwana, nguvu zote nitwae milki yako.
zako
Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako, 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 sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo, njoo, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu.
Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, na kujia na title inayosema ya kwamba dhambi ama makosa ni smako inayovuta kifo. Dhambi au makosa ni smako inayovuta kifo kwa uharaka. Kufuta ni kudelete, kuvuta ni kukokota. Sasa dhambi, maisha ya dhambi, maisha ya kufanya vitu ambavyo vitaleta madhara kwako na kwa mtu mwingine, inaleta kifo kwa wakati ambao sio sahihi. Najua fika kwamba wanadamu siku zote wakati tunapokuwa tunafanya dhambi waga tuko comfortable sana, tunajisikia kwamba tuko vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu dhambi yenyewe ni kitu ambacho kinakufanya ujione uko sawa hivi, kinakuchangamsha, na hakuna ambaye anafanyaga dhambi ambaye anajionaga anafanya dhambi. Asilimia kubwa wanakuwaga ni wa Mr. Right. Kwa hiyo maisha hayo hata kama yatakufurahisha kwa muda gani, bado yana mwisho wenye majuto na maumivu. Unajua, kufa kama kufa kwenyewe hakuwa mpango wa Mungu. Mungu hakuwa anataka mwanadamu afe. Kufa ni matokeo ya makosa mengi tuliyoyafanya. Kadhalika, kuishi maisha ya umilele ni matokeo ya mema mengi tutakayoyafanya. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa hivi, kwenda jehanamu na kwenda mbinguni, vyote is up to you. Ina depends utachagua kuishi nini. Anasema nimeweka mbele yako njia mbili, wema na uzima, ubaya na mauti.
Kwa hiyo anayechagua wapi atakayekwenda ni wewe. You can choose where you can go, where you want to go. Unaweza ukachagua wewe mwenyewe, yani is your choice kuchagua wapi utakapokwenda. Sasa mimi leo nataka kuongea dhambi ni maisha ambayo unayaishi yanaonekana kama yanakufurahisha hivi, lakini bado imekubebea shimo. Katika Rumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa ni kitu ambacho unakipata baada ya kufanya kitu fulani. Kuna mshahara fulani unafanya mara tu baada ya kumaliza kufanya kitu, na kuna mshahara unafanya muda kadhaa, mwezi, wiki, wiki mbili. Ila mshahara ni malipo, ni payment, salary. Ndio maana usije ukafikiri kwamba ni vya uongo. Wakati unafanya dhambi haikutolei matokeo, labda siku zako za kupokea mshahara hazijafika. Lakini hakuna kazi ambayo unaifanya ambayo inakosa mshahara. Hata kama unadhulumiwa, kule kudhulumiwa ndo mshahara wako. Kwa hiyo kudhulumiwa ndo mshahara wako, maana ni maumivu ya moyo. Hayo maumivu ya moyo ndo mshahara wa hiyo kazi uliyofanya. Dhambi yoyote unayofanya, iwe ni kulewa, kuzini, kiburi, dharau, nini, dhambi yote unayofanya, haijalishi utajisikiaje vizuri, bado ina mwisho wa majuto, bado ina mwisho wa maumivu. Ni vema sana ukaiwahi dhambi kabla haijakuwahi. Dhambi ikikuwahi ni vibaya sana. Ni vema sana ukaiwahi dhambi kabla haijakuwahi yenyewe. Kuiwahi dhambi ni kutafuta njia ya kuiacha, ya kuitubu na kuiacha. Dhambi ikikuwahi ni pale unapofariki na bado una dhambi. Dhambi ikikuwahi itakuumiza sana. Yaani jitahidi kuiwahi dhambi, uiwahi kabla haijakupeleka kwenye destiny inayotaka kukupeleka. Ila dhambi ikikuwahi utaumia. Utaumia. Nataka niongee kwamba jitahidi sana kuimaintain. Jitahidi sana kuimaintain dhambi kabla haijakupeleka kwenye matukio. Dhambi ni mbaya na ni ngumu sana kuichomoa. Ikikupeleka mahali ilipotaka ikupeleke, utaumia. Utaumia, mimi nakwambia. Nataka niongee nini mahali hapa? Maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu yanahitajika sana kwako. Na maisha ya kufanya, tuna wengine wameokoka lakini dhambi ndio fashion. Mimi nataka nikwambie hivi, inaweza ikakukava ndio kwa maeneo kadha wa kadha, ukaonekana unafanya vitu vya maana, vitu vya akili, vitu vya misimamo na vitu kadha wa kadha, lakini ikawa imekuvizia mahali. Dhambi sio maisha ya mtu kuzoelea, yatakuumiza. Mimi nisiongei mengi, nitaka tu nikujulishe dhambi ni smako. Ukiona vifo vingi vinaendelea, vingi vinaendelea, sio vifo vya Mungu, sio Mungu anayetaka. Amna, amna, sio vifo ambavyo Mungu anataka, ni vifo ambavyo wanadamu wametengeneza, dhambi imetengeneza. Kwa hiyo jitahidi sana ukaiwahi dhambi kabla haijakuwahi. Na kuiwahi dhambi ni pale utakapoamua kuacha njia mbaya kabla hujaingia hatarini. Na dhambi itakuwahi ni pale utakapokufa wakati bado una tabia na njia mbaya. Kwa hiyo ndio utakayechagua utaishije. Mungu atusaidie sana sana tuweze kuishi sawasawa na yale ambayo amekusudia yeye, tuweze kuishi sawasawa na matendo yake na njia zake ambazo amekusudia yeye kwa maisha yake ya umilele. Mimi sina mengi, ni hayo tu. Mungu akusaidie na akubariki. Amen.